Amekaa nyuma ya fungu la majani ya mchikichi anaotumia kusuka ukili na kutengeneza bidhaa mbalimbali. Ni Halima Mohamad, mama wa miaka 55. Hudamkia shughuli hiyo kila siku asubuhi katika shule iliyotelekezwa ya Tawergha, mji ambao uliwahi kuwa moja ya maeneo hatari katika vita vilivyodumu kwa takribani muongo mmoja nchini Libya. Kwa kutumia ukili husuka vikapu, akitumia ujuzi wa asili aliorithishwa kutoka vizazi vilivyopita.
قالنا كان هي هذه صناعة الجد دبنا احنا حيين نقولوا ان شاء الله حتى عيالنا يتعلموها. لقينا تدخل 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 عليك، معناها ما تخليكش معناها أنا محتاج.
Hata hivyo, bado watu wanaojishughulisha na sanaa hii kama Halima wanapambana kupata masoko.
يعني احنا نشوفوا في الحصيرة كانوا يجيبوا فيها من مصر، يعني تختلف الصناعة نتاعها وحتى المواد تختلف. يعني كانت الحصيرة المصرية غازية السوق زمان، في نفس الوقت تتنافس كانت الحصيرة نتاع تاورغاء في اللي يجيبوا فيه من برا يعني.
Halima mwenye watoto wawili hutumia takriban saa 16 katika moja ya vyumba anavyovitumia kama ofisi yake, akipaka rangi mikeka, mazulia na urembo wa ukutani. Anasema baba yake na dada zake wamefanya kazi ya kutengeneza bidhaa hizi kwa takriban miaka 50 na yeye alianza miaka 20 iliyopita.